Karibu sana, nashukuru. Leo kikubwa ambacho kimeandikwa katika magazeti mengi ni wabunge kukataa mkataba wa EPA, lakini pia wengi katika kurasa za michezo na burudani wameandika kuhusu ushindi wa African Lyon jana dhidi ya Simba ambaye anaongoza ligi kuu. Mtazamaji, karibu katika udondozi wa magazeti, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Mkononi na gazeti la Habari Leo na gazeti la Majira, Jambo Leo, Uhuru na gazeti la michezo la Bingwa. Nianze na gazeti la Habari Leo. Wao wanaandika Twiga Bancorp kuanza tena kazi kesho. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 3. Waliokula fedha za mikopo kitanzini, sheria yarekebishwa kuwabana mishahara, posho kuwianishwa. Habari hiyo utaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Wasomi wa bunge wa ukataa mkataba wa EPA wasisitiza msimamo wao kutosainiwa. Habari hiyo utaipata ukurasa wa pili. Na pia gazeti hili linaongozwa na habari picha ambayo inaonyesha dereva wa basi akipita jirani na gari dogo lilokuwa likiteketea kwa moto na kuhatarisha usalama wa abiria wake kwenye barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam hapo juzi. Gari hilo lilipata ajali, lilipata hitilafu likiwa kwenye mwendo na dereva wake kufanikiwa kutoka akiwa salama. Gazeti la Majira wao wanaandika huduma upandikizaji vifaa vya usikivu yaanza MNH. Habari yote ipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Wabunge kuamua mkataba wa EPA ni ule aliougomea JPM kuhusu ushirikiano kiuchumi. Habari yote ipata ukurasa wa 4. Benki ya Twiga kuanza kutoa huduma kesho. Habari yote ipata ukurasa wa 3. Vituo vya polisi 20 kujengwa Dar ni mkakati wa RC Makonda, vitagharimu bilioni 10. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Jambo Leo wao wanaongozwa na habari isemayo wasomi wataja makaburi 4 anayoyahofia rais. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. JPM amtesa Tundu Lissu. Habari hiyo inaanzia ukurasa wa kwanza lakini inaenda hadi ukurasa wa 4. ICC haina ubavu kuhoji uchaguzi Zanzibar, ni kauli ya Dr. Shein. Habari hiyo inaanza ukurasa wa kwanza lakini inaendelea mpaka ukurasa wa 5. Uhuru wao wanaandika kuhusu mwaka mmoja wa Rais Magufuli. Nikitizama gazeti la Bingwa ambalo ni gazeti la michezo, wao wanaandika tumefungwa nje ya uwanja, ni kauli ya Simba Okwi kumalizana na Simba Novemba 18. Yanga wanakuja mechi mbili kumshusha mnyama kileleni, yaichapa kidude Prison. Habari hiyo imeandikwa ukurasa wa kwanza wa gazeti la Bingwa. Nikitazama kurasa za michezo za magazeti haya, nikianza na gazeti la Uhuru, wao wanaandika Yanga yafufuka Mbeya, Simba yafa Uhuru. Habari yote ipata ukurasa wa mwisho wa gazeti la michezo la gazeti la Uhuru. Jambo Leo katika ukurasa wao wa michezo wao wanaandika huku safi kule yamewakuta na wao. Habari hiyo utaipata ukurasa wa mwisho wa gazeti la Jambo Leo. Arsenal ya banwa, Real Madrid ya pepea. Habari hiyo nayo utaipata ukurasa wa mwisho wa gazeti la Jambo Leo. Majira wao wanaandika African Lyon waitoa kamasi Simba, waibutua 1-0 na kuharibu mipango yao. Azam waendelea kugawa ice cream. Habari hiyo utaipata ukurasa wa mwisho wa gazeti la Majira. Yanga yaifukuza Simba kimya kimya. Habari hiyo utaipata ukurasa wa mwisho wa gazeti la Majira. Habari Leo katika ukurasa wa michezo na burudani wao wanaandika Arsenal Spurs za ambulia sare, Simba yafia mjini, Yanga wanacheka. Habari hiyo utaipata ukurasa wa michezo wa Habari Leo. Na pia katika ukurasa huu wa mwisho ambao ni wa michezo kuna habari picha hapa inayoonyesha wachezaji wa timu ya African Lyon wakimbeba kocha wao mkuu Bernardo Tavares baada ya kupulizwa kipenga cha mwisho cha waliopata goli la ushindi dhidi ya timu ya Simba kwenye mechi ya ligi kuu iliyochezwa katika uwanja wa Uhuru hapo jana. African Lyon ilishinda kwa bao 1-0. Na huo ndio mwisho wa udondozi wa magazeti kwa hii sehemu ya kwanza.